Ya leo kufanya inspection ya hii project ambayo tumetembea na nyinyi tangu mwanzo. Nimeanza kule Kamkuywa ambayo pia tunafanya project kubwa kama hii county government, na hii pia ni ya county government funded 248 million na county government. Mtu asiseme ni ya national government kwa sababu wanataka kuleta ukora. Na vile tumekuja, nimeona memorandum yenu na memorandum yenu inaandamana na vile mimi nafikiria, kwa sababu nilikuwa hapa na nikasema kwamba priority ya kwanza itakuwa proof of business operation within Kanduyi sub-county. Ya pili, membership with Kanduyi Business Community or other approved associations. Si ni kweli? Priority to women, youth, people living with disability and marginalized groups. Sawa sawa, hiyo ndio mumeleta. Non-transferability of stalls without county government consent. Adherence to established market rules and county bylaws. Hii ndio mumeleta kama nyinyi wakazi wa hapa. Na nimesema, unajua kuna mambo mengi tumeuliza vile tukimaliza, na nimehakikishiwa na wale technical officers wangu hapa ni kwamba by end of October tutakuwa tumemaliza, tunaingia hapa. Na vile nimesema priority ni wale watu ambao walikuwa hapa, those who have been suffered. Mkuwe na hiyo list, mkuwe na hiyo list, na sisi wenyewe tutakaa hapa kusoma. Tukisoma jina yako wewe mnathibitisha kwamba huyo tunamjua anaingia kwa kibanda. Kama kuna watu wengine wanafikiria ati watu watakuwa wameumia na baada ya kujenga watu wamekula jua, atukuje uingie, hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kwa hivyo nyinyi mtapewa priority ya kwanza. Na vile pia mmesema wale wamama ambao pengine hawawezi kuja hapa, tutakaa pia kuwafanyia mpango so that we can also take care of the small businesses ile interest, kwa sababu hiyo ndio tulikuwa tunasema bottom up, yani wale wamama wa chini. Kwa hivyo pia tutawashughulikia. Lile swala ambayo umeuliza pia hiyo karibu na stadium, wacha tutaketi na viongozi, tutawaambia what we will do, but we'll put your interests first, na tutakubaliana vile tutafanya. Kuna mambo ya mulika mwizi nitafuatilia. Mimi ndio nileta hii mulika mwizi, mnakumbuka 2013. Kwa hivyo imekuwa na shida kidogo, nitafuatilia kuona kwamba inarekebishwa, mfanye kazi, tutahakikisha kwamba tunatengeneza hiyo mulika mwizi. Tumekuwa na changamoto, but we are going to work on it.
Kando na hii bus park, His Excellency, unaona kwamba hizi stalls ni kidogo. Mimi najua wewe unaona mbali na wewe ni baba. Ninaomba hivi, kuna shamba baada ya Ministry of Roads. His Excellency, kwa unyenyekevu ninaomba kama mwenyekiti, Kanduyi pia tuwe na open air market. You can imagine, His Excellency, ati Ndengelwa iko na siku ya soko, lakini Kanduyi, na Kanduyi ndio sura ya Bungoma.